Ni vilio, simanzi na majonzi vimetawala katika familia ya Mzee Mashaka Nkana wakati wakiaga mwili wa kijana wake wa kwanza ambaye alifariki dunia kutokana na kunywa kemikali wakati akifanya usafi na wenzake wawili katika chumba cha maabara ya kujifunzia masomo ya sayansi kwa vitendo. Kijana huyo alikuwa akisoma kidato cha 4 katika shule ya St. Mary's iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Siku ya tukio, mwanafunzi huyo aliyefahamika kwa jina la Louis Mashaka Nkana mwenye umri wa miaka 17 akiwa na wenzake wawili walienda kufanya usafi katika chumba hicho kwa usimamizi wa mwalimu John Mtafya. Baadaye mwalimu huyo aliondoka na kuendelea na majukumu mengine, ndipo wanafunzi hao walifungua chumba cha kuhifadhia kemikali hiyo kisha kuanza kunywa pasipo kusema chochote. Baba mzazi wa mwanafunzi huyo amesema mwanaye alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando iliyopo jijini Mwanza baada ya kupewa rufaa kutoka hospitali ya mkoa wa Katavi. Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Fika saa 2:30 jitihada zetu zikawa zimegonga mwamba, Bwana Louis amefariki. Kwa yeye mpaka anakuja kufariki hajasema chochote. Sema kauli ya mwisho, yani kauli zilizonieleza zilikuwa kauli mbili. Kuna moja alinieleza alikuwa yuko kule ameenda kwenda kuoga. Nilipofika nikamkuta ameinama hakuoga, nikamwambia vipi? Akasema nasikitika babangu, na unapoteza hela sana ndugu yangu. Basi baada ya kuniambia hivyo ikabidi mimi nikamwambia wewe ni mtoto wangu na wajibu wa kufanya. Kwa hiyo usiwaze habari ya hela, mimi nachojali ni uhai wako. Basi hapo niambia neno lingine, nikamchukua mkono nikaingia ndani. Basi mara ya mwisho ndio ameniambia tuko hospitali. Sasa hiyo namshusha, akasema baba nimechoka.
Jamila Yusufu ni mkuu wa wilaya ya Mpanda. Wakati akitoa salamu za serikali kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko, amesema wamepokea kwa masikitiko makubwa msiba huo, huku akidai wameunda kamati ya uchunguzi kwa lengo la kuhakikisha tukio kama hilo halijirudii katika shule zingine.
Za serikali, na naomba mwanze kupokea salamu za pole kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko. Anatoa pole nyingi sana, kwanza kwa familia kwa maana ya wazazi, pole nyingi sana kwa shule ya St. Mary's, uongozi pamoja na wanafunzi pamoja na kanisa kwa ujumla, lakini pole nyingi sana kwa ndugu jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba wa mtoto wetu Louis Mashaka Nkana. Kama serikali pia na sisi tulipokea kwa mshtuko kifo cha mtoto wetu, lakini kwa sababu wote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku tutarudi pia kwa Mwenyezi Mungu. Na kutokana pia na msiba huu, sisi kama serikali pia tumeunda kamati ya uchunguzi kwa sababu tunajua bado tuna shule, tunazo shule nyingine za sekondari za serikali, lakini pia na shule binafsi. Lengo la kuunda hii kamati ni kuhakikisha matukio mengine kama haya pengine yasije yakajitokeza kwenye shule zetu nyingine.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Kasta Ngonyani amewataja wanafunzi wengine, huku akidai mmoja anaendelea vizuri na tayari yupo shuleni anaendelea na masomo na mwingine bado anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Katavi.
Shule ya sekondari St. Mary's iliyopo manispaa Mpanda mkoa wa Katavi ilitokea tukio la wanafunzi watatu wa shule hiyo ambao ni mmojawapo anaitwa Evangelist Deodatus Leo miaka 20, wa pili Linus Louis Emmanuel miaka 17 na watatu Anastasia Zakayo Sagai miaka 17, wakiwa wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule hiyo. Walikunywa kemikali inayodhaniwa kuwa ni ethanol. Siku ya tukio, wanafunzi hao walikuwa wakifanya usafi katika maabara katika chumba ambacho wanachojifunzia masomo ya sayansi, wakiwa wanasimamiwa na mwalimu ambaye anaitwa John Mtafya. Mwalimu na wanafunzi hao wakiendelea na usafi. Mwalimu aliwaacha pale wanafunzi hao wakiendelea kufanya usafi katika chumba kile. Lakini hao wanafunzi waliamua kufungua chumba ambacho kinachohifadhiwa kemikali hiyo aina ya ethanol. Walipoenda wakachukua hiyo kemikali, wakasema kwamba ngoja tuanze tutesti hiki kinywaji. Kwa hiyo wakawa wametesti wale wanafunzi wawili, baadaye wakamwita mwenzao, wakamwambia njoo na wewe utesti. Yule mwenzao mmoja ambaye Anastasia, yeye alilamba tu kidogo. Baada ya hapo usafi kumaliza, mwalimu akaja akafunga chumba na wale wanafunzi wakaendelea na masomo yao darasani. Lakini baada ya hapo kuwa darasani, huyu Louis Emmanuel yeye alianza kulalamika tumbo likiwa linamuuma. Baadaye akamwambia wenzake, ngoja niende bwenini nikalale, najisikia vibaya. Kwa hiyo huyo mwanafunzi Lius alienda bwenini na hao wanafunzi wa kutoa taarifa kokote walikaa kimya. Huyu mtoto baada ya kuona tumbo linamuuma, kesho yake akamwambia matroni, matroni, jana tulikunywa kemikali. Matroni akaona yule mtoto ana hali mbaya, akawapigia wazazi wake. Baada ya kuwapigia wazazi wake wakamfuata, wakaamua kumpeleka hospitali na wale wengine wote wakapelekwa hospitali ya rufaa ambaye Katavi, mkoani kwetu Katavi. Kwa hiyo walipofika pale, huyu Louis akamweleza mama yake kwamba tumekunywa hiyo tindikali, kwa hiyo ndio maana naumwa hiyo tumbo. Kwa hiyo huyu Louis Emmanuel hali yake ikawa mbaya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ilibidi apewe rufaa kuelekea katika hospitali ya rufaa Bugando Mwanza, na alifariki dunia tarehe 28 Mei 2024 akiwa anapatiwa matibabu mkoani Mwanza.
Louis Mashaka Nkana tayari amepumzishwa katika nyumba yake ya milele katika makaburi ya Nsemlwa yaliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi.